Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Karibu katika kipindi kizuri tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Leo tutajifunza somo zuri ambalo linasema makao ya milele ya shetani na watu wake. Makao ya milele ya shetani na watu wake. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji, mke wa mchungaji Andongwisie Bukuku katika kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani, Mbeya, nchini Tanzania. Ninakuletea hili somo kwa sababu pia tunapenda kuelewa kwamba shetani yeye baada ya hukumu ya Mungu itakapokuja, yeye ataishi wapi? Lakini huyu shetani hataishi peke yake, ataishi na watu wanaomfuata. Kwa hiyo tuelewe na upande mwingine. Mara nyingi tumekuwa tukisema habari na nimekuwa nikisema habari za mbinguni, lakini leo hebu ngoja tuseme habari za kuzimu au habari za milele za shetani anakoishi yeye, atakakoishi. Mungu hajatuficha kabisa kuhusu makao ya milele ya shetani pamoja na watu wake watakaomfuata. Lakini haya makao yaliyoandaliwa ya shetani, ya jehanamu au ya moto wa milele, ukweli ni kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya shetani. Lakini sasa kama shetani atakuwa na wafuasi na anao wafuasi watu wake wanaomfuata, itabidi waambatane naye. Na tunapojifunza hili somo, haina maana sasa tunashangilia habari za Ibilisi, tunashangilia habari za shetani, tunashangilia habari za kuzimu. Ina maana kwamba watu wachukue hatua ya kutokumfuata shetani na wamfuate Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakutuficha. Mungu hakuficha habari za makao ya Ibilisi, habari za jehanamu. Ni habari mbaya, ni habari za mateso, ni habari ambazo hazifurahishi, sio nzuri na sio kwa kwenda huko. Huko tumwache shetani aende alikoandaliwa. Lakini sisi tunaosikiliza maneno ya Mungu tufanye uamuzi mzuri ili tusiende huko, tuende kwa Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ningependa nianze kusoma maneno ya Mungu ambayo Yesu Kristo aliyasema yeye mwenyewe. Akasema habari za jehanamu. Unaweza ukasema kwa nini huyu mama leo ahubiri habari za jehanamu? Ni vizuri tukaelewa. Unajua hata kwenye majumba yetu tunapoishi, tunaishi huwa kuna sehemu za majalala au kuna madustbin. Huwa tunatupa vitu vichafu ili nyumba iwe safi. Unasafisha nyumba yako, unasafisha vizuri uwanja wako, lakini kuna sehemu ya jalala ambapo unaenda kutupa matakataka. Na hata kwenye miji tu, kwenye miji mikubwa unakuta kuna magari yanapita, yanasomba matakataka, yanapeleka matakataka mahali ambapo panafaa, kwa sababu hayo matakataka hayawezi kuishi na watu. Kwa hiyo ina maana ni kufanya mahali pale pawe safi. Sasa hata Mungu ameumba mbinguni, lakini pia ameumba kuzimu, na kuzimu hii lengo ilikuwa sio kwa ajili ya watu wake, ni kwa ajili ya shetani aliyeasi kule mbinguni akatupwa kwamba sehemu yake itakuwa jehanamu. Ila sasa kwa sababu shetani anapowashawishi na watu na watu wakakubali kumfuata shetani, basi watakwenda kuishi naye. Kwa hiyo tuone huko sura ya jehanamu ikoje, mahali pa jehanamu pakoje, kwa kupitia maandiko. Tunapopitia maandiko tunaelewa kwamba jehanamu kukoje. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha Mathayo 5, tuanze na ule mstari wa 27. Mathayo 5 mstari wa 27 mpaka wa 29. Neno la Mungu linasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa. Haya ni Yesu alikuwa anaongea. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Mmesikia kwamba imenenwa, usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, uukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo Chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Alikuwa akiongea na wanafunzi wake. Alikuwa akiongea na Wayahudi wa wakati huo. Alikuwa anaongea na watu waliokuwa wanamsikiliza. Akawa anawaeleza kwa sababu ni watu waliokuwa wameshika sana sheria. Usizini, usiue, usifanye hivi. Lakini Yesu akamwambia sasa imeandikwa hivi kwamba usizini, usifanye hiki. Lakini mimi nawaambia hata anayemtamani mwanamke akamwangalia mwanamke kwa jicho la kumtamani atakuwa amezini moyoni mwake. Kwa akasema inakufaa hilo jicho ambalo linakufanya utamani, uling'oe, ulitupe. Ni bora uingie mbinguni ukiwa chongo, ukiwa na jicho moja, lakini usitupwe jehanamu na macho mawili. Ina maana alikuwa anaonyesha jinsi gani ambavyo jehanamu ilivyo mbaya, moto wa milele ulivyo mbaya. Ndio maana na mimi nimesema leo, hebu tutafakari jehanamu ilivyo mbaya na tuchukue hatua ya kutokwenda huko. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Yaani jehanamu ni mbaya, ni mbaya. Yesu akasema kwamba inabidi hata kama kuna mkono unakukosesha, labda mkono wako unaiba, labda mguu wako unakukosesha, unaenda kwenye dhambi. Anasema huo mguu ukatwe, huo mkono ukatwe. Haina maana uchukue kisu ukikate au panga ukate. Ina maana kwamba utafute njia zozote zitakazokusaidia, zitakazokupelekea kwamba hicho kitu ukiondoe katika maisha yako, kisije kikakuponza ukaenda jehanamu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ina maana kama ni mtu ni mzinzi, kama mtu ni mwizi, kama mtu anafanya dhambi za aina yoyote. Yaani mimi jamani ninaposema hizi dhambi, yani ninazisema dhambi ambazo zimeandikwa kwenye Biblia na ambazo hata mtu akifanya anajua amefanya dhambi. Dhambi ya aina yoyote ile, mtu anapofanya dhambi za namna hiyo, ukiona kwamba kuna kitu kinakupelekesha kufanya aina fulani ya dhambi, anasema hiyo dhambi iache. Ni bora upate hasara kwa hiyo dhambi, lakini kuliko ikakupelekea we ukaenda jehanamu. Unajua jehanamu ni hasira, ni hasira ya Mungu, ni moto ulio wa hasira ya Mungu, moto ambao Biblia inasema kwamba umechochewa zaidi ya mara saba, zaidi ya moto ambao tunaupikia nyumbani, moto tunaotumia, moto unaojua. Sasa hiyo ni ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo huo moto ni mbaya mno, sio moto kama moto tu tunaweza kupika. Huwezi ukashika kaa lake dakika 5 hata dakika 2 ukalishika mkononi, haiwezekani. Moto unavyouma. Mimi wakati mwingine kama napika nikienda jikoni, kishika sufuria unakuta ina moto sana, unaenda kutafuta visaidizi vya kushikia sufuria. Yaani ninaposhika tu ule moto wanasema jehanamu ni mbaya. Yaani picha inakuja nasema kama hapa tunaungua vidole na umia namna hii, jehanamu ikoje, ambayo ni adhabu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Yesu akasema jicho lako la kuume likikukosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Jehanamu ni moto wa milele. Jehanamu ni moto wa milele. Ni mahali pa mateso pa milele na shetani. Jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani, sio kwa ajili ya watu, ila kwa sababu watu wanamfuata shetani na kazi zake, basi itabidi watupwe nao. Jehanamu ni mahali pabaya sana. Kuna mwaka fulani Mungu alinijalia kwenda mashariki ya kati. Nikaenda Jerusalem. Nilipoenda kule Jerusalem, yule ndugu aliyekuwa anatuzungusha kule tulikokuwa tunatembea akasema, hebu tuende sasa tukaone sehemu ya Jehanamu. Nilishangaa sana, nikasema huku nako kuna Jehanamu. Wakasema kuna sehemu inaitwa Jehanamu, twende tukalione hilo bonde. Tuliondoka na gari yetu tukaenda mpaka huko. Tulipoenda tulikuta ni bonde kubwa sana, ni bonde refu sana. Sasa lile bonde, wakasema lile bonde kwa historia ya Wayahudi kwamba watu wote waliokuwa wanatenda maovu Na waliokuwa wanafanya watoto wao wakifanya maovu au wanatoa kafara na nini, walikuwa wanakoka moto kwenye lile jehanamu, kwenye lile bonde, wameweka kuni ambazo zilikuwa hazizimi. Moto umewaka siku zote. Kwa hiyo waovu walikuwa wanaenda kutupwa kule, wakawa wanaita jehanamu kule. Kumbe ule ulikuwa ni mfano. Sasa Yesu akawa anawaelekeza Wayahudi wa wakati ule kwamba inakubidi uling'oe jicho lako, ukate mkono wako ili usitupwe jehanamu, kwa sababu walikuwa wana hali halisi, wanaona lile dampo la moto lililokuwa linawaka. Lakini sisi tulipofika pale, ule moto hauwaki tena. Ule moto hauwaki tena, ina maana ni shimo tu limebaki, lakini wanaliita jehanamu. Sasa iko jehanamu ambayo ni halisi, ambayo Mungu ameifanya kwa ajili ya adhabu ya watu watakaokuwa hawamchi Mungu. Kwa nini tuende jehanamu? Mimi kinaniuma sana. Kwa nini tuende jehanamu? Kwa nini tusitende tu matendo mema? Kwa nini tusimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yetu? Kwa nini tusimpokee Yesu atuondolee kiu ya dhambi? Kwa nini tusimwombe Yesu atusaidie? Kama Yesu amesema njooni kwangu, yeye ni uzima. Amesema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na dhambi na mizigo. Mizigo ni dhambi. Dhambi ni mzigo mzito. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Unashangaa mtu anatafuta nauli, Anapanda, mwingine anapanda mpaka ndege, anaenda kufanya dhambi. Amepanda ndege, anaenda kufanya dhambi. Anapanda magari, anasafiri mkoa hadi mkoa kwenda kufanya dhambi. Mungu atusaidie sana. Mwingine anadanganya nyumbani, labda anadanganya mke wake, anasema mama, naenda kikazi, naenda mahali fulani, kumbe anaenda kwa mchepuko kwenda kufanya uzinzi. Anaondoka wiki nzima, amepanda gari, labda ameenda mkoa fulani, kumbe ana mchepuko mkoa mwingine. Dhambi ni mbaya. Anasema uache hiyo dhambi, ni bora ukate huo mguu usiende kule tena, ili umgeukie Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Tunajifunza somo ambalo linasema makao ya milele ya shetani na watu wake. Makao ya milele ya shetani na watu wake ni mahali pa jehanamu, ni mahali pa moto usiozimika. Mungu atusaidie sana. Katika neno la Mungu pia ile Mathayo 10:28, neno la Mungu linasema jehanamu inazungumzia mahali pa mateso. Kiyunani walikuwa wanaita jehanamu, wanaita Giina au Jiina. Hebu tuangalie katika Yeremia 3 alafu na ule mstari wa 31. Yeremia 3 mstari wa 31. Yeremia 3, sorry, Yeremia 7. Yeremia 7 alafu mstari wa 33. Neno la Mungu nasema na mizoga ya watu hawa itakuwa chakula cha ndege wa angani, cha wanyama wa nchi, wala hapana mtu atakayewafukuza. Labda nianze ule mstari wa 31 ili tuelewe vizuri zaidi. Nao wamepajenga mahali palipoinuka Patofethi, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwateketeza wana wao na binti zao motoni, jambo ambalo mimi sikuliagiza wala halikuingia moyoni mwangu. Nitarudia mstari wa 31. Nao wamepajenga mahali palipoinuka pa Tofethi, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwateketeza wana wao na binti zao motoni, jambo ambalo mimi sikuliagiza wala halikuingia moyoni mwangu. Ndio mahali nilipokuwa nasema kwamba tulipoenda kule Israel tulikuta kwamba kuna bonde ambalo limejengwa ambalo walikuwa wanatupwa mabinti na vijana. Mahali pale palikuwa panaitwa Jehanamu. Sasa Mungu ndiye akatoa Mfano huwa kwamba jehanamu ni mahali pa mateso, ni mahali pabaya sana. Kwa hiyo moto wa jehanamu hauzimiki, ni moto wa milele na milele, hauzimiki huo moto. Unajua huo moto wa Mashariki ya Kati niliposema kwamba sasa hivi haupo, lile bonde ambalo walikuwa wanatupwa mabinti, wanatupwa vijana wahalifu kwenye bonde lile wanateketea, lakini ni mfano tu wa jehanamu ile ambayo Mungu sasa ameiumba. Amesema ule moto wenyewe hauzimiki kabisa, hauzimiki. Hebu tuone maneno ya Mungu katika Marko 9. Kitabu cha Marko 9. Marko 9 alafu ule mstari wa 47, 47 mpaka 48. Na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Narudia tena, na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambapo moto na funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Mungu atusaidie sana. Unaona, hii jehanamu, ndani ya jehanamu, ndani ya ule moto kuna funza. Hao funza hawafi. Hao funza wamewekwa kwa ajili ya kumtesa mwanadamu aliyemkataa Mungu, mwanadamu aliyekataa wokovu, mwanadamu aliyekataa uzima wa milele, mwanadamu aliyemkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Mungu atusaidie sana. Hiyo jehanamu ipo, ni kwa ajili ya watenda maovu na watu watakaomfuata shetani. Kwa hiyo hata sasa kuna katika dunia hii ziko chaguzi mbili tu. Mtu anatakiwa amchague Mungu au amchague Yesu Kristo. Huwezi ukawachagua wote wawili. Wewe kama unamtumikia shetani katika maisha yako, ujue Mungu hauna, hata kama una dini, hata kama ulibatizwa, hata kama ulibatizwa unaenda kanisani unakula na chakula cha Bwana, lakini kama unatenda matendo yaliyo mabaya, ujue tu kwamba baba yako ni wa Ibilisi. Babako ni Ibilisi. Na kama wewe umempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, kwa hiyo babako ni Yesu Kristo. Sasa neno la Mungu linasema kwamba ni afadhali uingie mbinguni ukiwa chongo, yani uwe na jicho moja, kuliko ukaingia jehanamu na macho mawili. Itakusaidia nini uangalie macho yote mawili huu unaungua? Ni bora uingie mbinguni una chongo. Ina maana kwamba ukate maisha ya dhambi, uyaache maisha ya dhambi, uepukane na maisha ya dhambi, uyaache kabisa ili uende na Mungu. Sasa funza wale wapo, wapo jehanamu, wapo kwenye moto. Kwa hiyo watu wanaodumbukizwa mle kwenye jehanamu, wale funza watakuwa wanaingia na wanatesa watu. Anaingilia sikio ile anatokea huku, anaingilia kichwani anatokea mguuni. Ni warefu wale funza, ni wa mateso, hawafi wenyewe. Yani wale funza wenyewe ni moto, wanamteketeza mtu, watakuwa wanamteketeza mtu, hateketei mpaka mwisho, lakini atateketea, ataungua milele na milele. Kwa hiyo funza waliomo humo hawafi. Ule mstari wa 48 ndio anasema ambao funza wao hawafi, wako kwa ajili ya kutesa watu. Unajua adhabu ya Mungu, Mungu ni mwenye upendo na Mungu ni mpole sana na Mungu anatupenda sana. Yeye mwenyewe anaitwa Mungu ni pendo, anatupenda, na ndio maana anatueleza hivi vitu vyote tuwe makini navyo ili tusimchague Ibilisi, ili tumwache. Ikiwezekana leo leo unaposikia habari hii, achana na Ibilisi, mwache shetani, mwache na kazi zake, mwache na matendo yake, njoo kwa Bwana Yesu. Mungu akusaidie. Huko jehanamu kutakuwa na kilio na kusaga meno. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 13 ule mstari wa 4, Anasema mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao atawakusanya kutoka katika ufalme wake. Atawakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako na kilio na kusaga meno. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu atatuma malaika wakati wa mwisho sasa, wakati ambapo kanisa limekwisha kuchukuliwa. Mungu amesema atakuja kutuma malaika, atawakusanya wote wanaotenda mabaya. Wote wanaotenda mabaya watatupwa. Wote watendao maasi watatupwa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Unajua neno la Mungu linaposema kilio na kusaga meno, ina maana mwanadamu atafika mahali atalia, atalia, hakutakuwa na msaada wowote. Hakutakuwa na msaada wowote jehanamu. Mtu akiingia jehanamu hakutakuwa na mkono wa wokovu tena kumuokoa mtu kutoka kwenye jehanamu. Ila mkono wa Mungu uko tayari kumuokoa mtu sasa hivi, kumuokoa mtu na maovu ya dunia hii. Inawezekana. Inawezekana kuishi bila kunywa pombe. Inawezekana kuishi bila uzinzi. Inawezekana kuishi bila uchawi. Inawezekana kuishi bila usengenyaji. Inawezekana kuishi bila kufanya dhambi. Jamani, Yesu ana nguvu, anaweza kumuokoa mtu na kumtoa katika dhambi. Inawezekana kabisa. Njoo kwa Yesu. Yesu anakuita. Yesu anakutamani ndugu yangu. Yesu anakutamani, ananitamani. Yesu anakutamani. Hapendi ukateseka jehanamu. Jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya wanadamu. Iliumbwa kwa ajili ya shetani. Lakini kwa sababu watu wamemgeukia ibilisi, watu wanafanya dhambi, ndiyo sababu itakayowapeleka jehanamu. Mungu atusaidie sana. Ninalisema neno la Mungu kama lilivyo. Hili sio neno langu, ni neno la Mungu. Yuko Yesu anaweza kuwaokoa watu. Yuko Yesu anaweza kuwabadilisha kabisa watu. Nimeona Mungu akibadilisha watu. Watu waliokuwa walevi, Mungu amewabadilisha, wamekuwa watumishi wa Mungu wazuri. Watu waliokuwa wazinzi, Mungu amewabadilisha, wameokoka. Yesu anaweza kuwaokoa kabisa. Yesu anasema njooni kwangu, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Kwa nini tuing'ang'anie dunia? Mbona dunia inapita na vitu vyake? Neno la Mungu linadumu hata milele. Oh, haleluya! Yesu anaweza kukusaidia. Anaweza kukusaidia wewe kijana unayenisikiliza. Anaweza kukusaidia wewe dada unayenisikiliza. Acha kutoa mimba, acha kuzini, acha kuchafua watoto wa watu. Acha. Mkimbilie Yesu, okoka, mjue Yesu. Acha kufanya dhambi na uasi wa dunia hii. Dunia itapita na kila kitu. Unajua neno la Mungu linasema dunia hii imetunzwa akiba na mbingu hizi zimetunzwa akiba kwa moto. Zitakunjwa kunjwa kama karatasi siku moja. Zitatupwa jehanamu. Zitatupwa kwenye moto wa milele na watu wake. Sasa huo moto ni adhabu ya Mungu ya milele na milele, ndio makao ya shetani. Kwa nini tukakae na shetani? Shetani hajawahi kutuumba, hajawahi umba mtu. Shetani hajawahi umba mtu. Kwa nini tumfuate shetani? Kwa nini umfuate shetani? Njoo kwa Bwana Yesu, mlango uko wazi, mlango uko wazi. Yesu anaita, anaita watu waokoke. Yesu anaita watu wamjue Mungu. Popote unaponisikiliza, uwe Malawi, uwe Kenya, uwe Kongo, popote unaponisikiliza, Yesu anakutaka. Badili nyendo zako, badili mfumo wako wa maisha, okoka umjue Yesu. Vinginevyo utaenda kuishi na jehanamu pamoja na huyu ibilisi. Mungu atusaidie sana. Hata mitume nao walizungumzia hukumu ijayo. Hukumu ijayo walizungumzia kabisa. Wakasema iko hukumu inakuja kuwapatiliza wote wasiomtii Mungu na Injili. Hebu tuone neno la Mungu katika Wathesalonike wa pili alafu 1 na ule mstari wa 5.
Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 9. Nitasoma katika jina la Yesu. Ndio ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao nyinyi, na kuwalipa nyinyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake, katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona, Mungu atawalipiza kisasi wale wasiotii Injili. Injili hii tunayohubiri, Injili hii tunahubiri. Ndugu yangu, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Yesu anakujali. Hataki tukaishi jehanamu. Jehanamu ni hasira kali ya Mungu. Hakutakuwa na majadiliano. Hakutakuwa na mawasiliano huko. Kila mtu atakuwa analia tu. Kila mtu anahangaika, anasema ole wangu, kilichonifanya nije huku ni nini? Lakini utakuwa umechelewa. Watu watakapoingia jehanamu, wengine watakuwa wakitubu jehanamu, lakini utakuwa unatubu wakati umekuwa umechelewa sana. Utakuwa umechelewa sana. Wakati ni huu wa kumtegemea Mungu. Wakati ni huu wa kujitoa kwa Yesu Kristo. Wakati ni huu wa kuweka maisha yako kwa Yesu Kristo. Jamani, tumwamini Yesu Kristo. Tumwamini Yesu Kristo. Mtu mwingine anaweza kusema, mimi mwalimu unafundisha, lakini mimi wala sio mzinzi, wala mimi ni muungwana tu, mimi wala silogi, mimi wala siruki nyungo, mimi wala siendi sijui wapi. Ndio, unafanya vizuri, lakini kutokumwamini tu Yesu Kristo inatosha kukupeleka jehanamu. Kutokumwamini tu Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila ni kwa njia ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda kwenye YouTube wa Iran. Dada mmoja ambaye yeye alikuwa anamwamini Allah, na akawa anapita dada mmoja ambaye yeye alikuwa anamwamini Yesu Kristo, ni muamini wa siri. Nataka kusema uweza na nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu Kristo. Sasa yule dada akawa amempitishia mwenzie chai, akamwambia, alipompitishia chai akamwambia Yesu anakupenda na Yesu anaweza kukusaidia wakati wowote, mahali popote pagumu Yesu anaweza kukusaidia. Akamwambia hivyo akaondoka. Sasa haya mabomu yanayoendelea na vita vinavyoendelea, kwa hiyo bomu likawa limepiga airport, na yule dada alikuwa anafanyia kazi airport. Ukuta ukamwangukia yule dada aliyepewa chai. Ulipomwangukia ule ukuta, yani akaona kabisa ndio wakati wake wa kufa, wakati wa kufa kabisa umefika, na hapakuwa na msaada wowote. Watu wengine wameangukiwa na wamekufa. Sasa akiwa huko huko akakumbuka yale maneno ya yule dada aliyemwambia kwamba Yesu anaweza kukusaidia popote. Ndipo akajaribu kuita jina la Allah kwamba Allah, naomba unisaidie. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda kwenye YouTube. Sasa alipoita akakuta kimya, akasema hebu ngoja nijaribishe kuita jina la Yesu. Yule dada aliyeniambia kwamba nikiita jina la Yesu, Yesu anaweza kunisaidia popote. Alipoita jina la Yesu akasema Yesu nisaidie. Pale pale aliona mkono wa Mungu umeenda ukamtoa kwenye kile kifusi ukampeleka ng'ambo. Watu wakashangaa yule dada ametoka. Na alipotoka kule wakamkimbiza hospitalini, wakaenda kumcheki kwenye vyombo vya x-ray kucheki, wakakuta yuko mzima kabisa, hakuna mfupa uliovunjika wala hakuna damu zilizovia ndani. Wakasema imekuwaje umetoka kwenye kile kifusi? Mbona hatujatoa watu na we ulikuwa kule? Akasema ni Yesu amenisaidia. Wakasema usiseme hizo habari, we utakuwa umechanganyikiwa. Akasema ni Yesu. Ninachotaka kukuambia kwamba Yesu anaweza kumsaidia mtu mahali popote. Anaweza kumsaidia kabisa mtu mahali popote. Ukiita jina la Yesu, Kila anayeita jina la Yesu, Yesu lazima amuokoe. Kila anayeita jina la Yesu, Yesu anamuokoa. Yuko na kaka mmoja wa nyumbani kwetu katika mkoa niliozaliwa. Huyo kaka alikuwa amemwamini Yesu miaka ya nyuma sana. Alikuwa anampenda Yesu sana. Sasa wakawa wameondoka, wameenda kwenye mpira. Walipoenda kwenye mpira alikuwa anasoma shule. Walipoenda kwenye ule mpira wamecheza ule mpira na yeye akiwepo kama mshangiliaji huko, wakacheza. Wakati wanarudi mvua ilinyesha sana. Mvua ilinyesha sana. Na iliponyesha sana, kumbe daraja likawa limeweka ufa, limekatika. Daraja likawa limeweka ufa. Sasa usiku wamemaliza ile mechi yao ya mpira, wakati wanarudi sasa wanataka kurudi kule shuleni. Walipokuwa wanarudi wako kwenye Land Rover, wamepakiwa humo, timu yote wamejaa kwenye lile gari. Walipofika pale, dereva alifikiri kwamba lile daraja ni zima. Kwa hiyo akaingia akijua tu ni maji yamepita tu juu juu. Alipoingia kumbe lile daraja likabomoka, gari ilidumbukia mle. Ilipodumbukia iliwafunika. Yule kaka aliita tu, Yesu niokoe. Aliposema Yesu niokoe, aliona mwanga umepita, umemrusha, ukamtoa ng'ambo. Alipona peke yake kwenye lile gari. Alipona peke yake. Ilikuwa ni miaka ya 80, 1980. Ni muda mrefu umepita, lakini naukumbuka huo ushuhuda. Yaani yule kaka tulikuwa tunatamani atushuhudie kila wakati. Hehe, ilikuwaje? Uliitaje jina la Yesu? Anasema jamani, yani tulifunikwa na gari ndani ya maji, mto umejaa, umefurika. Nilipoita jina la Yesu, nikasema Yesu niokoe, basi ule mwanga ukaingia ndani, nikajikuta tu mimi mtu amenitoa ng'ambo, nikawa salama. Nilikuwa salama peke yangu. Lile gari liliwafunika wachezaji wote wa mpira, maskini walikufa wote. Mungu atusaidie sana. Angalia jinsi Yesu anavyoweza kumwokoa mtu kwenye hatari, kwenye mtego wa kila aina. Kwa hiyo Yesu anaweza kukuokoa. Kwa hiyo sio lengo la Mungu, sio nia ya Mungu kukupeleka jehanamu. Sio nia ya Mungu kutupeleka jehanamu. Sio lengo la Mungu sisi tukaishi jehanamu. Katika Petro 2 mlango wa 3 na ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Unaona, Mungu hapendi watu wapotee. Mungu hapendi watu wapotee. Anataka watu wafikirie toba. Ndugu yangu wewe unayenisikiliza, msikilizaji wa Sibuka TV popote pale ulipo, Mungu hapendi upotee. Hata kama unafanya dhambi ambazo pengine umeshindwa kueleza hata mbele ya mchungaji, kueleza mbele ya mke wako, kueleza mbele ya wazazi wako, kueleza mbele ya walimu wako, mbele ya wafanyakazi wenzako. Kuna dhambi unazifanya zimekufunga, umekuwa mtumwa wa dhambi. Yuko Yesu anaweza kukusaidia. Mwite Yesu, Yesu atakusaidia. Yesu atakuokoa, atakutoa katika maangamizi ya hizo dhambi unazozifanya. Kila anayeliita jina la Yesu, ukiita jina la Yesu, Yesu anaweza kukusaidia kabisa. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba sio lengo maana la Mungu kwamba wewe uende jehanamu. Mtu mwingine anaweza kusema kwa nini Mungu akatengeneza jehanamu? Na wengine wanasema kwa nini Mungu akatuumba alafu akatuangamize jehanamu? Mungu ameweka utashi katika maisha yetu. Hakulazimishi kwenda mbinguni, ila anakushauri, na mimi nakushauri kwamba iko njia ya uzima ambayo ukiifuata hutapotea na hutaenda jehanamu. Kwa hiyo shetani makao yake ya milele ni jehanamu. Usione shetani anavyokushawishi kufanya dhambi. Anataka apate wateja wengi wa kwenda nao jehanamu. Kwa nini uwe mteja wa ibilisi? Kwa nini uwe mteja wa shetani? Kwa nini uwe mteja wa shetani? Njoo kwa Yesu. Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako ili Mungu aweze kukusaidia. Kwa hiyo wale watakaoingia jehanamu ni kwamba wao wanapinga wokovu. Kama mtu anapinga hizi habari ninazozisema, basi unapinga habari za Mungu mwenyewe. Unapinga habari za wokovu. Kumbuka kwamba Mungu ameandaa uzima kwa ajili yako. Hakuandaa jehanamu kwa ajili yako.
Mungu ameandaa uzima na Mungu anakupenda, ila hapendi dhambi unazozifanya. Mungu hapendi dhambi tunazozifanya. Kwa hiyo lengo la Mungu, ndio maana alimleta Yesu Kristo atuokoe sisi na dhambi zetu ili tusiende jehanamu. Ili itoshe tu kusema jehanamu ni mbaya, siitaki jehanamu, basi namtaka Mungu. Hiyo itatosha sana kumgeukia Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu ameleta wokovu ili sisi tumgeukie, tusiende jehanamu. Kwa nini tuende jehanamu, ndugu yangu? Kwa nini tuende kwenye ghadhabu ya Mungu? Kwa nini tuende kwenye hukumu ya Mungu, mateso ya milele? Kwa nini tuende huku? Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV, ninapoongea maneno haya naongea kutoka ndani na moyo wangu unaniuma sana kwamba kwa nini uende jehanamu? Kwa nini tuende jehanamu wakati njia ipo, tena ni bure? Hutoi pesa kuokoka, hutoi pesa kupatana na Mungu, hutoi mamilioni ya pesa kwamba eti mimi nitoe pesa hizi ili niwe salama, mimi niokoke. Hapana, ni kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Tangu nimemwamini Yesu Kristo najisikia amani katika moyo wangu, nasikia raha katika maisha yangu, nasikia raha katika utumishi wangu. Kumpenda tu Yesu inatosha, yaani inatosha. Yesu ni kila kitu. Yesu ni kila kitu. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Na yeye mwenyewe anasema katika Mathayo 6 ule mstari wa 31 anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Tafuta ufalme wa Mungu ili mengine utazidishiwa. Na juu unahitaji kula, na juu unahitaji kuvaa, na juu unahitaji mahitaji mengi ya kimwili. Mungu anajua kwamba hayo yote tunayahitaji. Hata mimi ninayehubiri hapa hayo ninayahitaji. Unaona? Lakini anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutazidishiwa. Kwa sababu tukimpata Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tutazidishiwa, tutaishi na Mungu milele, hatutaishi jehanamu. Jehanamu ni makao ya shetani. Nikwambie, jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani kwa sababu alimwasi Mungu kule mbinguni, akakataa kumtii Mungu, anawashawishi na wengine waweze kumfuata. Ndiyo, wale watakaomfuata watakwenda nao. Lakini kwa nini uende huko? Kwa nini uende huko? Sikia hili neno ninalokuambia. Kwa hiyo ukweli na uhalisi wa jehanamu unapaswa kuwafanya watu wote wa Mungu wachukie dhambi. Huu ukweli ninaoueleza wa jehanamu inakulazimu uchukie dhambi. Dhambi ndiyo itakayoenda jehanamu pamoja na watu wake. Tubu dhambi na kuziacha. Yesu anasamehe dhambi zote. Alikuja duniani ili atuokoe. Yesu anasamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Ngoja nikuonyeshe neno la Mungu katika Isaya 1 na ule mstari wa 18. Uone maneno ya Mungu yalivyo mazuri na ni matamu. Isaya 1 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Unaona, neno la Mungu linasema kwamba dhambi zetu njoni tusemezane. Mungu anasema njoni tusemezane. Njoo kwa Yesu msemezane na Mungu. Anasema njoni tusemezane, njoni tuhojiane, tuelezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, ina maana kama dhambi zimekuwa nyekundu kama mauti, zimekuwa nyekundu kama za kumwaga damu, amesema yeye atatusamehe. Popote unaponisikiliza ndugu yangu, popote unaponisikiliza, Yesu ana uzima, anaweza kukusamehe. Anaweza kukusamehe. Anaweza kukusamehe. Unaweza ukasema nimefanya dhambi nyingi sana, hizi hawezi kunisamehe. Mimi nikwambie kwamba anaweza kukusamehe kupitia mujibu wa neno lake. Neno la Mungu halibadiliki. Vitu vingine vyote vinaweza kubadilika. Vitabu vya wanadunia walioandika Vinaweza vikabadilika, vitabu vya wasomi mbalimbali, lakini neno la Mungu halitabadilika. Amesema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Ina maana atakubadilisha, ataubadilisha moyo wako wa jiwe, ataweka moyo wa nyama, ataweka sheria zake, ataziandika ndani ya kibao cha moyo wako. Utatembea nazo, hutaziweka kwenye ukuta wa nyumba kwamba usiue, usifanye nini, hutazikremu kichwani. Hizo sheria ataziweka ndani ya moyo wako. Kila unapotembea popote, nenda uendako, utafanikiwa ukiwa na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alimwaga damu yake msalabani ili atuweke huru mbali na dhambi, ili tusiende jehanamu. Jehanamu ni makao ya Ibilisi. Tunajifunza somo ambalo linasema makao ya milele ya shetani na watu wake. Tumeona makao ya milele na shetani na watu wake ni jehanamu na moto wa milele. Kwa nini tuende huko? Kwa nini tuende huko ambako funza wake hawafi? Ambapo mateso hayo ni ya milele na milele na milele, no end, infinity. Yani kabisa ni milele na milele. Kwa nini tuende huko? Dhambi za dunia hii ni za muda mfupi. Dhambi za dunia hii ni za muda mfupi, na wote watendao dhambi ni wa muda mfupi. Kila kitu mwanadamu anaitwa kwamba ni kama maua yanang'aa sasa hivi, kesho ya jua likipita yananyauka. Basi mwanadamu ndio mwisho wake. Dhambi za dunia hii kabisa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nafsi ya kuahirisha kwenda, nafasi ya kuahirisha kwenda jehanamu ni kuelekea kwa Yesu. Nafasi yako, iponye nafsi yako. Hebu airisha nafsi yako isiende jehanamu. Ndio maana neno la Mungu linasema itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote, ukiupata ulimwengu wote, alafu ukaiangamiza nafsi yako milele, itakufaidia nini? Yaani hata kama mtu anasema mimi nakula dunia, nakula dunia kwa mrija, nakula dunia kwa mrija wa kuku, nakula bata, nakula nini. Kapasite yako ya kula, tumbo lako tu, huwezi kula hata sufuria zima, huwezi kula hata sahani tano. Basi kama unakula sahani tano, we ni abnormal, hauko kawaida. Lakini kawaida kwa tumbo lako tu, huwezi kula hata debe moja la wali kwa siku. Huwezi kunywa hata soda debe moja au kanywa bia debe moja. Haiwezekani. Yaani hata kama inawezekana, basi ni kwa sababu ni mtumwa wa dhambi. Lakini ukiangalia hata kama mtu anasema hata akijilimbikizia mapesa mengi katika dunia hii, akawa na majumba mengi ya kupangisha, yote utayaacha na utawaachia watu. Utawaachia watu. Hata kama una manguo mengi, tutayaacha. Zote tutaziacha. Na ukifa tu atasema kile kitenge kilichokuwa kizuri nipeni mimi. Mpeni mama yake, mpeni dada yake, mpeni wifi yake, mpeni nani. Vyote watagawana, we utaondoka jinsi ulivyo, nitaondoka jinsi nilivyo. Ondoka ukiwa na Yesu. Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu hamchoki mtu. Yesu hamwachi mtu popote. Hata ukiwa katika kukata roho, kama una Yesu, Yesu atakukaribisha, atasema karibu mwanangu. Kama hadithi ile ya kwenye Biblia ya ukweli ya Lazaro na tajiri. Tunaona Lazaro alipokelewa katika kifua cha Ibrahimu, lakini tajiri aliyekula kwa anasa na kujifurahisha na mambo ya dunia hii akatupwa jehanamu. Ndipo kukawa na kilio na kusaga meno. Lakini alikumbuka, ufahamu wake ulikuwepo, akawa anamwambia Ibrahimu, naomba basi mtume Lazaro aende duniani, nina ndugu watano kule, akawahubirie waokoke wasije huku. Angalia kama yule tajiri akaanza kuwahurumia ndugu zake ambao wako duniani kwamba wasiende jehanamu. Sembuse sisi ambao bado tuko duniani, tujiandae, tutengeneze maisha yetu vizuri. Mtu anapokufa jamani, anakufa ndio anaanza maisha mapya ya kuishi umilele. Utaishi wapi milele? Siku moja nilikuwa katika mkoa fulani, nilikuwa ninafundisha semina katika kanisa Makanisa yetu ya EAGT. Nilipokuwa nafundisha semina nikakutana na kaka mmoja, alikuwa ameokoka, anampenda Mungu sana. Yule kaka akanishuhudia ushuhuda wa ajabu. Ninaposema mtu anapokufa anaanza maisha mapya. Huyo kaka popote alipo nafikiri anaweza akawa ananisikiliza, na ni daktari amesoma. Yule kaka alipata ajali, ila alipata ajali akiwa ameokoka. Alipata ajali, anasema alipata ile ajali, anasema yeye alikuwa anataka kuvuka barabara, gari ikapita ikamgonga. Ilipomgonga alianguka, alipigwa na ile gari akaanguka huko mbali. Alipoanguka kule mbali, anasema yani mimi niliona tu nimechomoka kutoka kwenye ule mwili, nimesimama pembeni. Lakini nikasikia watu wakasema umeua, umeua, amekufa, amekufa. Yule kaka alikuwa ananisimulia, nasikiliza kwa masikio yangu mimi mwenyewe. Akasema, dada, mama, mimi Mungu alinirudisha ili niendelee kumtumikia Mungu. Haleluya, haleluya. Nampenda Yesu wa Nazareti kwa sababu anamuokoa mtu hata kwenye mauti, anamuokoa wakati wa shida kabisa. Basi yule kaka nikamwambia sasa ikawaje? Akasema yani pale nilipoona nikaona wamama fulani wanalia, wamechukua kanga wakaja wakaufunika ule mwili wangu. Walipoufunika ule mwili, mwili lilikuwa libaya mno, mwili liko kama limeoza, alafu mimi nimesimama hapo pembeni. Nataka kuambia jamani, mbona mimi nimesimama hapa lakini siwezi kusema, ila najiona mimi nimevaa mwili mwingine na yule aliyekufa nimechomoka tu, nilichomoka kama kwenye koti, alikuwa anaeleza yule kaka. Nataka kusema Yesu anavyoweza kumsaidia mtu hata wakati wa kifo. Akasema wakaufunika ule mwili, tayari pale gari likawa limefika, wakauchukua ule mwili wakauweka kwenye gari. Gari ikaanza kupeleka mochwari. Sasa nikamwambia, je, na wewe uliingia kwenye gari? Akasema hapana, mimi sikuingia kwenye gari. Isipokuwa gari inavyoenda mimi nakimbia hatua, nakimbia hatua zaidi ya gari, nakimbia hatua, naelekea kule kule mochwari. Nimefika kule mochwari nikasimama pembeni, na ile maiti yangu wanaingiza pale, naona kabisa lile lisura lile lilisura langu, lakini ni libaya mno. Ila wanataka kuliweka kwenye jokofu, kwenye lifriji ili watunze, watoe na walishapeleka taarifa fulani amegongwa gari. Anasema nikiwa mle ndani mochwari na mimi nimesimama pembeni. Huo ni ushuhuda wa kweli. Huyo kaka alikuwa ananiambia mimi, ananishuhudia nikiwa mahali fulani natoa semina katika kanisa fulani. Sasa wakati napumzika ndio akawa ananishuhudia, anasema Mungu alinirudisha. Anasema wakati wanataka kuniingiza kwenye friji, anasema ndipo nikaona mkono wa mtu umekuja umenishika mimi jinsi nilivyo, ukaniingiza kwenye ule mwili wangu. Waliponiingiza tu nikaona tu nazinduka namna napiga chafya, alafu naamka. Watu wakaanza kushangaa, sema amefufuka, ameinuka. Wakanibeba kunipeleka wodini kwa ajili ya kutibiwa yale majeraha aliyokuwa amepata. Lakini yule kaka alipopona akawa anashuhudia habari alizoziona, anasema pale barabarani nilichomolewa tu. Kwa hiyo kumbe mtu anapokufa ni anachomolewa tu, yule mtu wa ndani anachomolewa, anaondoka kwenda mbinguni. Ni ule uzima, ule uzima wa milele, ile roho inakuwa na mwili wake. Sasa ile roho ndio inapokwenda kwa Mungu, inakwenda kuishi, inaenda kuishi na Mungu. Kama uliokoka unaishi na Mungu, lakini kama ulikuwa unatenda dhambi, basi ina maana kwamba unaenda sehemu ambayo Mungu aliiandaa, ambayo ni Jehanamu. Mungu atusaidie sana. Hakuna hasara ya kuwa ndani ya Yesu, ni baraka tele. Kuwa ndani ya Yesu ni baraka tele. Utaachana na ya dunia, utakuwa mwana wa Mungu. Kama Yohana 1:12 anasema wote, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haipo hasara ya kuokoka. Mimi nikwambia, haipo hasara ya kuokoka. Haipo hasara ya kuokoka. Ukiokoka, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atatembea pamoja na wewe. Yaani utakuwa na uhakika wa kutembea na Mungu katika maisha haya ya duniani. Na unajua mimi hata nijapokufa nitakuwa ninaishi, nitaenda kwa Mungu wangu. Lakini kama unafanya dhambi, rafiki yangu, Ujue utatengana na Mungu milele na milele, na mahali pako patakuwa ni jehanamu. Ni jehanamu. Wahubiri wengi hawahubiri habari za jehanamu, lakini mimi leo nimeona nikuhubiria habari za jehanamu, kwamba jehanamu ni kubaya, jehanamu ni hasira ya Mungu, jehanamu ni moto usiozimika, jehanamu inafunza wasiokufa, jehanamu ni mahali pa mateso, mateso ya milele na milele, ambapo watakaoingia huko ni wale wasiomcha Mungu, ni wale waliokataa wokovu, ni wale waliomkataa Yesu Kristo. Jehanamu ni mahali pa shetani, ni pabaya, ni adhabu ya Mungu. Mungu akitoa adhabu si kama mwanadamu anayetoa adhabu. Mwanadamu anaweza akatoa adhabu, akatoa labda gerezani, kama mtu ameiba akafungwa miaka 20, miaka 10 akatolewa. Lakini jehanamu ukiingia umeingia, hutatoka, ni milele na milele. Mungu atusaidie tusiende huko, tusiende huko kwa sababu Yesu yupo. Kwa nini tuende? Kama unaenda, unaenda kwa kutaka wewe, unaenda kwa kuchagua wewe, lakini usiende. Habari njema ni kwamba Yesu yupo ili tusiende jehanamu, tuende mbinguni. Haleluya, haleluya. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV. Kwa leo naona niishie hapa, lakini niseme kwamba Yesu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Ebu kama wewe unataka kuokoka ili uachane na jehanamu, unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, nifuate maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, nioshe kwa damu yako ya thamani. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninakupokea Yesu, uwe Bwana wangu. Sitaki kwenda jehanamu, nataka niishi na wewe. Asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu naomba nikishukuru, amen. Mawasiliano yangu ni 0754 552 889. Tarudia tena 0754 552 889. Na pia unaweza ukanipata kwenye YouTube, andika Mwalimu Dr. Suzana Bukuku utanipata. Mungu akubariki. Karibu kwa Bwana Yesu. Kwa Yesu kuna uzima tele. Amina.